Mimi mwenyewe kutoka nizaliwe babu na mababu sijawahi kuiona TV kama hii kuja kwa milima huku. Tumeiona kwa sasa hivi ndio tunaishangaa, ndio maana tunapiga tathmini kwamba mtusaidie sisi ambayo tunaishi vibaya huku. TV yatulete uyoyo musugu wanda yatsisele nasinumbula tsatuva tuva bofu kono.
PTV ulipo tupo, na kwa mara ya kwanza unaungana nami mtangazaji wako Veronica Kipingu. Kwa hiyo tunaungana katika kata ya Mang'aliza na lengo kubwa haswa la kufika katika kata hii ni kutembelea shule hii ya msingi Mang'aliza ambayo iko kwenye hii kata ya Mang'aliza na kijiji cha Mang'aliza, wilaya ya Mpwapwa, mkoani hapa Dodoma, na utaona kwa macho yako namna ambavyo changamoto zipo na wamejitahidi kiasi gani kuzitatua ama la wapi wanahitaji msaada.
Kwa jina naitwa Israel Jamson, mwalimu mkuu shule ya msingi Mang'aliza.
Je, ni changamoto zipi haswa ambazo mnakumbana nazo hapa shuleni?
Mawasiliano bado ni tatizo.
Ndiyo.
Kwa hiyo inaleta shida hata mawasiliano moja kwa moja wilayani inaleta shida kidogo kwa katika ufanisi wa kazi.
Vipi mwitikio wa walimu ambao wanapangiwa kuja kufundisha?
Tunaletewa walimu lakini hawakai hapa.
Ndiyo.
Kwa hiyo inaleta shida hata usimamizi wa shule.
Aha.
Unakuta kiujumla hata taaluma inakuwa inaleta shida kidogo. Unakuta leo na walimu 7, kesho 6.
Naitwa Marian Enas Mwamunyi, mheshimiwa diwani wa kata ya Mang'aliza. Changamoto kubwa ni miundombinu barabara, na kwenye upande wa mashule kuna shule zingine hazina walimu kabisa, kitu ambacho si kweli kwa shule yenye madarasa 7. Kwa hiyo hiyo changamoto bado inatukabili ni kubwa, na kila tunavyojaribu kupeleka walimu, kwa mfano kama sasa hivi kuna walimu watatu wamehama mfululizo kwa muda wa mwaka mmoja. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatuchanganya sana, na shida kubwa naamini ipo kwenye halmashauri yetu, kwa sababu ninavyoangalia watumishi wanapokuwa wanatoka hawarudishiwi wengine pale, yani kwa mfano kwamba kureplace, kumbadilisha mtu baina ya mtu na mtu, yani yule anapotoka aingie pale mwingine. Kwa hiyo hili hapa bado tatizo ni kubwa, hawalishughulikii kikamilifu.
Mimi naendelea na mkuu wa shule. Sasa mna upungufu wa walimu, lakini pia kuna changamoto mmezitaja. Je, ni vipi kuhusu ushindani sasa kati ya shule yenu na shule nyingine? Kwa sababu umesema kwamba utoaji wa taaluma kwenu nyinyi ni mdogo kulingana na uhaba wa walimu na changamoto nyingine ambazo mmeweza kuzitaja. Vipi sasa ushindani wenu kati ya nyinyi na shule za jirani au shule nyingine, wewe unaonaje?
Utoaji wa taaluma bado unakuwa unaleta shida kidogo.
Sawa.
Hata unapoleta ushindani kitaaluma na shule zenye wanafunzi walimu 56 na shule yenye walimu 7, bado hujaleta ushindani wote.
Tangu Mang'aliza kuitwa kijiji mpaka imekuwa kata, hili tatizo lipo. Tatizo hili lipo mpaka sasa hivi. Kama ingekuwa kabisa watu wanatenda haki za msingi, pale pangeshakuwa pamekumbukwa muda mrefu na huduma, watu wangekuwa wanapata haki stahiki kama wenzao wengine. Kwa hiyo nilikuwa naomba hiki kama chombo cha habari kinifikishie ujumbe huu ili walione, ili tuweze kupata msaada kama wenzetu wengine. Kwa sababu unaweza kaenda sehemu nyingine, ukienda kama pale Mpwapwa unakuta shule moja ina walimu mpaka 30 na kitu, wakati Mang'aliza pale kuna shule ina mwalimu mmoja.
Lakini kilio hiki tumeamua kuletea TV mpya kabisa, pendwa kabisa, PTV, ambayo kauli mbiu yetu kwamba ni wakati wetu. Ulipo tupo, tutafika kila kona Tanzania ili kuzungumza na wewe mwananchi, unakumbana na changamoto gani?
Na hizi ndio changamoto ambazo zipo katika hivi vijiji, na ndio maana wakati mwingine tunaamini kwamba hizi ni online TV labda wanaziona wengi, kumbe huku tu hata network ya kawaida kukamata ni tatizo au ni shida. Kwa hiyo PTV tutaahidi kuwaletea zaidi vijiji vilivyoko ndani pembezoni kabisa mwa Tanzania na ambako kuna shida kama hizi na nyingine zaidi ya hizi, ili kwa namna moja ama nyingine pia watu ambao waloko mjini na wanaweza pia kuwasaidia watu wa huku kupata mambo ambayo yanaendelea katika nchi kwa ujumla. Na usiache kutufuatilia katika pia mitandao yetu ya kijamii Instagram pamoja na Facebook. Asante. PTV ulipo tupo.
Tumusuka Magufuli veve puli kwali kuko upulikageze tumulonga wewe ututange tuvayenyu tuvafyambe kwa kweli. Lavagiki bofu ikulava kwa wene tuvayago ututanga midunda mono mleke tuwe kutuleke kuteseka